Miaka kama 2 hivi Navakholo imekuwa ya mwisho kwa Kakamega County, both in KCPE and KCSE. Imekuwa namba 13 out of 13 sub counties. Hii barabara kutoka hiyo forest mpaka Navakholo, hiyo ilianzishwa wakati wa Oparanya alikuwa gavana. Mpaka sasa hiyo barabara imelimwa, lakini haijaweka tarmac. Hajafanyia project, major project Navakholo. Na ni kama Navakholo, wakaaji wa Navakholo hawapigi picha, I mean, hawapigi kura, ama kura zao hazina maana kwa county. Hii market center haina toilets, mpaka sasa haina toilets, na watu wengi wanaenda hapo, mpaka sasa haina toilets. You can imagine sasa wale ambao wameenda kwa hoteli, wameenda wapi? Wataenda wapi kusaidia? Kwa hivyo nasihi MCAs, MP waingilie vitu, waone kwamba hii vitu yote ya ambayo inatakiwa kwa county, kwa sub county na sub county hospital.
Hatuna choo, hatuna maji, hatuna mahali pa kumwaga uchafu. Hata ukiangalia soko ni chafu kabisa, na barabara ya kuingiza watu sokoni. Juzi kuna mama amepigwa huko nyuma kama ameenda kujisaidia kwa choo za wenyewe huko nyuma. Ndio tukaitana kama wanasoko, tukaambia licha huwa tunalipa ushuru, mbona sisi Navakholo tumesahaulika? Tukaamua kukataza wasilipe ushuru chini ya chairman akiwa Haoma, Wilson Haoma. Venye tumewakataza ushuru, jana tulikaa na watu wa county, wakapromise wanaenda kuwasilisha malalamiko yetu kwa Mr. Oparanya. Sasa tu, Fernandes, not Oparanya, Fernandes Barasa. Lakini sina hakika kama malilio yetu huwa inafika, kwa sababu tangu tukatae kulipa ushuru, kama malilio ingekuwa imefika, Barasa angekuwa amechukua action. Kitu ya pili, waheshimiwa wetu wameturudisha nyuma. Sisi tunafikiria maybe waheshimiwa ndio wana tu let down kufika kwa Oparanya, kwa sababu ukiona hii Navakholo ndio iko center, lakini utaona soko imejengwa Sisokhe interior, soko ingine imejengwa Mureku, lakini Navakholo yenye iko ni center katikati haijajengwa kitu yoyote. Walitupromise last kama Mr. Oparanya angali kwa kiti, wakajenga, wakatufenzia 30 million, hatujui penye zilienda mpaka wa leo.
Nimeanza biashara hapa mwaka mzima, naendanga kwa choo ya mtu anaitwa Njoroge. Na huko mama huyo ni mzuri, lakini choo tena huko imeanguka kwa sababu ya watu wengi. Hakuna maji kwa hii soko, hakuna nini, matope imejaa. Hiyo ndio kibanda yangu hapo, ona vile matope imejaa, hakuna vile security, hakuna. Alafu hiyo choo imemaliza mwaka moja na nusu kama imejengwa, mbona wasimalize tutumie? Hata kama ni kulipia, tuwe tunalipia 10 bob na tunaandika hapo mtu mwenye anatusafishia.
Hapa Navakholo shida yenye tuko nayo ni choo, tuko na shida, hatuna mahali pa kuenda. Hata tukijaribu kuenda kwa choo za wenyewe huko nyuma, tunafukuzwa, tunakimbizwa.
Kutoa nyanya town kufikisha Navakholo ni kazi ngumu, sababu barabara ni mbaya, tunaanguka na pikipiki. Inafika wakati umeanguka, unapelekwa hospitali na nyanya zinaenda huku, pesa tunapoteza kwa sababu ya njia.
Hata mimi vile nafanya kazi ya potapota, barabara hakuna, na Barasa anavuka tu Navakholo, anafanya maendeleo huko nje. Nilienda nikauliza kuna mtu wa kutoza ushuru hapa Navakholo, ananiambia ati Navakholo inafaa itoe milioni 18. Nikamuuliza na share ya Navakholo nayo iko wapi? Sababu sisi tunakosa hapa choo, tunakosa barabara, shimo la takataka hapa Navakholo hakuna.
Nimeanza biashara hapa mwaka mzima, naendanga kwa choo ya mtu anaitwa Njoroge. Na huko mama huyo ni mzuri, lakini choo tena huko imeanguka kwa sababu ya watu wengi. Hakuna maji kwa hii soko, hakuna nini, matope imejaa. Hiyo ndio kibanda yangu hapo, ona vile matope imejaa, hakuna vile security, hakuna. Alafu hiyo choo imemaliza mwaka moja na nusu kama imejengwa, mbona wasimalize tutumie? Hata kama ni kulipia, tuwe tunalipia 10 bob na tunaandika hapo mtu mwenye anatusafishia.
Hapa Navakholo shida yenye tuko nayo ni choo, Tuko na shida, hatuna mahali pa kuenda. Hata tukijaribu kuenda kwa choo za wenyewe huko nyuma tunafukuzwa, tunakimbizwa.
Kutoa nyanya town kufikisha Navakholo ni kazi ngumu, sababu barabara ni mbaya, tunaanguka na pikipiki. Inafika wakati umeanguka, unapelekwa hospitali na nyanya zinaenda huku, pesa tunapoteza kwa sababu ya njia.
Hata mimi vile nafanya kazi ya potapota, barabara hakuna, na Barasa anavuka tu Navakholo anafanya maendeleo huko nje. Nilienda nikauliza kuna mtu wa kutoza ushuru hapa Navakholo, ananiambia Navakholo inafaa itoe milioni 18. Nikamuuliza na share ya Navakholo nayo iko wapi? Sababu sisi tunakosa hapa choo, tunakosa barabara, shimo la takataka hapa Navakholo hakuna.